Na hata Mheshimiwa Mwenyekiti wakati anawaambia Watanzania anaomba ridhaa, aliyasema haya kwamba nipeni nitafanya 1, 2, 3. Leo anayafanya haya, tunasema anafanya vibaya. Lakini mtu mmoja amewahi kusema ukiona mtu anakusifia jiangalie mara mbili. Sasa mimi nachotaka kusema, Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi inayofanywa na serikali kupitia mawaziri waliopo na huyu ambaye ameleta mpango huu ni kazi nzuri sana. Sasa kwamba serikali imeturudisha kwenye mfumo, imedhibiti mambo ya pesa ambayo yalikuwa pesa hizi imedhibiti. Sasa mpango sasa, baada ya kudhibiti, sasa peleka kwenye halmashauri ili zikafanye kazi. Maana kwanza alikuwa anaturudisha kwenye mfumo na sasa tumerudi kwenye mfumo. Kwa hiyo fedha sasa zianze kwenda kwenye halmashauri ili zikafanye kazi iliyokusudiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, niungane na wenzangu waliozungumzia habari ya Liganga na Mchuchuma. Na mimi nashindwa, napata ukakasi. Hivi kuna tatizo gani linalofanya sasa shughuli ya Liganga na Mchuchuma ikwame? Kwenye mpango imekaa vizuri. Tunaomba Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, swala la Liganga na Mchuchuma hebu sasa liweze kusonga mbele kadiri ambavyo lilikuwa limepangwa, ili liweze kusaidia Tanzania, tuweze kupata ajira nyingi kwa vijana wetu wa Tanzania kama ambavyo mpango upo vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, unajua napata tabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, unajua napata tabu kitu kimoja kidogo sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mambo mengi amenimalizia yuko pale ambayo nilikuwa nimeyaweka hapa. Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa naomba niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio mwenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, humu ndani wote ni wabunge sawa, kila mmoja na hadhi yake ameingia hapa. Tunahitaji kuheshimiana. Tunapomnyoshea mtu mbunge mwenzako kwamba eti wewe huoni uchungu kwa sababu uliteuliwa, tena huyu ndiye ana heshima kubwa sana kuliko wewe, kwa sababu kama alivyosema mbunge mwenzangu pale kwamba kila mmoja amepata kura kwa idadi tofauti tofauti. Nani aliyopata humu ndani idadi kura nyingi kama za Magufuli? Nani? Sasa zile zote si ndiye amepewa yule? Kwa heshima ya Watanzania, ndugu zangu, tuheshimiane kwamba aliyoteuliwa ambaye kuteuliwa wote ni wabunge. Na wakati fulani nyinyi wenyewe ndio mnatoka huko mnakwenda pale, waziri 1 2 3, ni waziri huyu apewe heshima yake kama ambavyo ni wabunge wengine tupo hapa ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa baada ya kudhibiti mambo yote, sasa peleka fedha halmashauri zikalipe na mafidia yale na pamoja na Makambako yakiwemo. Kuna fidia kule wananchi wangu wanadai kule ili zikaweze kufanya kazi hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwa ujumla mpango huu naunga mkono vizuri, ni mpango mzuri ambao sasa peleka fedha zikaanza kufanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru, sina ziada. Nakushukuru, asante sana.